Ya KTN. Na tukisonga mbele tuzamie hili ambapo washikadau katika sekta ya mabadiliko ya hali ya anga wameitaka serikali kutekeleza sera zitakazopinga athari za mabadiliko hayo ya tabia nchi. Wakizungumza katika warsha moja hapa jijini Nairobi, washikadau hao wametaja kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kupambana na majanga yanayotokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, ikiwemo misimu mirefu ya kiangazi pamoja na mafuriko yasiyo ya kawaida. Chini ya taasisi ya usimamizi wa hatari ya athari hizo, wamesema hakuna maandalizi yoyote yaliyowekwa katika kukabiliana na hatari zilizoko humu nchini Kenya, hata barani Afrika. Wametaja mafuriko yanayoshuhudiwa nchini kuwa ni mojawapo ya hatari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Climate risk, ESG, societal risk is financial risk. It is operational risk. It is rep risk. If you don't think it's going to hit the bottom line, how much has this extreme flood event cost Kenya? How long is it going to take you to repair? Also, there are financial penalties now from regulations around the world.
But the reality is we've learned our lessons. There's always been problems that we wanted to stop. But also, personally, I've been building businesses out of this. And this is risk management. It's how do you create innovation? How do you create new places, new kind of ways of doing things that would be much more efficient, much more improved, and better for everyone. I take the flood at this moment in time. UK has a lot of floods too. It's famous for its rain, right? The weather is, ugh, you know. But the reality is we have identified flood for a long time. But what do we do about it?
Kwingineko, wakazi